Naitwa Khalid Hussein Bwenya ambaye ni mtafiti wa tiba asili katika kituo cha Tapcom Herbal Research, ambaye nimekuwa nikijishughulisha na masuala ya utafiti wa mimea na matunda kuhusu afya za binadamu. Na kazi hii nimeianza tokea mwaka 2001 katika nchi ya Afrika Kusini, mji wa Cape Town, katika kitongoji cha Khayelitsha na Fish Hoek. Kwa maana hiyo na kuzunguka ndani ya nchi takriban 10 za Afrika katika swala zima la utafiti, na imefikia wakati sasa ili kudhihirisha kile ambacho nimegundua kwamba ni wajibu wangu sasa kuwajibika katika jamii ili iweze kunufaika na kile ambacho nimegundua. Ndugu waandishi wa habari, mimi napenda kukujulisheni kwamba lile ambalo nimekutieni kwa siku ya leo ni jambo ambalo ni janga kubwa Tanzania, Afrika na duniani. Na kwa bahati nzuri naweza kusema kwamba hakuna kisichowezekana. Yawezekana kuna vitu ambavyo vinaonekana katika sura ya kawaida kwamba kitu hichi hakiwezekani. Hapana, kila kilicho juu ya ardhi hii kinawezekana. Mfano, leo hii duniani na Tanzania ikiwemo, lipo janga la vijana waliokumbwa na madawa ya kulevya. Hili ni janga la taifa, ni janga la Afrika, ni janga la dunia. Vijana wengi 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 tayari wamepoteza mwelekeo. Tayari familia zimepoteza nguvu kazi, taifa limepoteza nguvu kazi. Na hili ni jambo ambalo liko wazi, liko dhahiri. Na kwa bahati nzuri, kutokana na juhudi ambazo nimezifanya takriban miaka 20 ya utafiti, tayari tumebahatika kugundua mimea ambayo ina uwezo wa kuwasaidia vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya, jambo ambalo ni kubwa. Hili ni faida kwa taifa. Nimeona sasa ni wajibu wangu kuliweka wazi, serikali itambue kwamba wapo watu wachache ambao wamebahatika kugundua vitu muhimu ambavyo vitaweza kuleta faida katika taifa la Tanzania, Afrika na ulimwenguni. Kwa maana hiyo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuteni kulidhihirisha hilo ili serikali itambue ndani ya kituo chetu cha Tapcom Herbal Research tumegundua dawa hiyo ambayo tayari imetoa matokeo mazuri. Na kwa bahati nzuri nimekuja na sampuli za vijana watakaoelezea, tumekwisha anza nao na ni kwa muda mfupi sana. Wao binafsi wataelezea matokeo yao kwamba wakati wakiendelea kutumia madawa walikuwaje, na baada ya kutumia product yetu hii wamekuwa na mabadiliko kiasi gani. Hiyo ndio habari muhimu ambayo nimekuiteni ili mpaze sauti, taifa lione, viongozi waone, kwa sababu na hakika viongozi wana hamu kuona vijana ambao ndiyo nguvu kazi ya taifa ikiendelea kuwa vizuri. Kwa bahati nzuri au mbaya zaidi, vijana ambao wanaendelea kuwapokea ni vijana wadogo sana, miaka 28, 25, 30, 35, 40, ni vijana ambao taifa linawahitaji, lakini tayari imefikia hatua familia haiwahitaji, taifa haliwahitaji, wao wamekuwa tayari hawana faida katika taifa. Kwa bahati nzuri sisi kama taasisi binafsi tumebahatika kuwa na ufumbuzi wa jambo hilo. Nashukuru sana kwamba hizo ndo taarifa ambazo nimependa kufikisheni kwa siku ya leo, na lifikie taifa zima Afrika na ulimwenguni kwamba Tanzania sasa tuna ufumbuzi mzuri kuhusu vijana au watu walioathirika na madawa ya kulevya. Wale ambao sasa wapo vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya na tayari yamekwisha waathiri na wanahitaji kuacha, lakini wanashindwa kuacha madawa ya kulevya. Jinsi ya kuacha inakosekana. Kwa bahati nzuri tumepata suluhisho. Mtu akitumia product yetu anajikuta anaacha taratibu, ile hamu ya kutumia inaondoka inaondoka, matokeo anakuta kwamba kitu kile hakimfai katika maisha. Tumefikia hatua hii sasa. Jambo kama hili sio la kukaa kimya. Jambo kama hili linahitajika viongozi wa serikali walitambue, walione na walipe uwezekano kulisapoti ili taifa letu liweze kuwanusuru vijana ambao tayari wamekuwa katika dimbwi la kuharibika na wameharibika kweli. Niliokuja nao Ni miongoni mwa ambao ndio wameanza, yani hii ndio awamu ya kwanza, na kila siku tunajaribu kuwauliza kutokana na hali zao kwamba kuna watu walikuwa wao wanasema kuna ile zile kete, eh? Wao wanatambua kwamba kwa siku mtu anavuta 3, 5 mpaka 7 kutokana na uwezo wake na uwezo wa uvutaji, lakini kadiri wanavyoendelea kutumia dawa hii ule utumiaji unapungua, na mpaka sasa hivi kwamba huyu Jumanne amesema kwamba ana takriban siku ngapi hajatumia, anasema ana siku ngapi? Ana wiki 2 hajatumia madawa. Na kwa kanuni wao wanavyozungumza kwamba mtumiaji wa madawa akikaa siku moja bila kutumia madawa tayari ni tatizo. Sasa tayari tunaonyesha kabisa kwa awamu ya kwanza ikiwa mtu amefikia hatua ya kuto kutumia madawa ndani ya siku moja, yani masaa 24 bila kutumia madawa, tayari hiyo ni hatua moja. Lakini tunao zaidi ya watu 5 ambao tayari wana wiki zaidi ya moja hawajatumia madawa. Yani hiyo ndio idadi ambayo tulionayo kwa sasa. Bado tuna idadi ndogo na bado tunaendelea kuwakaribisha wengine na wengine ili tufikie kiwango kizuri, na tutakuwa tukitoa ripoti kila baada ya mwezi kwamba tumefikia hatua gani kutokana na jambo hili, kutokana na ukubwa wa jambo hili. Tunaendelea na kuwapokea na wengine na wengine na wengine, lakini ombi letu ni kwamba tuwe na kituo, kwa sababu tunashindwa kuwa control. Anatumia dawa anarudi kule, akirudi kule ana uhuru kutumia, kisha kesho anakuja kutumia. Lakini tutapokuwa nao sehemu moja, ina maana pale hapati chochote zaidi ya dawa na kula chakula na kupumzika. Ina maana tutakuwa na mafanikio makubwa na kwa muda mfupi, kwa sababu tunao katika kituo. Hilo ndio jambo ambalo ndio hitajio letu na matarajio yetu, tufikie hatua hiyo kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao tayari wako katika hali mbaya.
Jina naitwa Suleiman, ni mfamasia wa kituo cha Tabcom Herbal Center. Kwa upande wa dawa za kulevya zinaingia katika kundi la dawa zinazodhibitiwa nchini, kitaalam tunaziita controlled drugs, ambapo controlled drug hizi kwa mujibu wa sheria ya dawa ya mwaka 1971 kifungu cha nambari 77 kinafafanua aina za controlled drugs katika makundi manne. Katika makundi hayo lipo kundi la kwanza, Schedule 1 za controlled drugs, ambazo hizi ni aina ya dawa zilizopo katika hatari za kutumika vibaya, a high potential for abuse drugs, zinaingia katika kundi hili la kwanza. Lakini miongoni mwa sifa zake pia zinachukua sifa ya dawa ambazo hazijakubalika kutumika katika mfumo wa kimatibabu wa nchi. Though zipo katika hatari ya kutumika vibaya, lakini hazijakubalika katika mfumo wa kimatibabu wa nchi. Vile vile hazina usalama ambao umekubalika kutumika kwake. Miongoni mwa dawa zinazoingia katika kundi hili ndizo hizo ambazo zinatumika sana na kundi kubwa la vijana. Katika hizo zipo aina ya dawa zinazoitwa marijuana, kitaalamu tunaziita tetra transhydrocannabinol, ambazo hizi kwa lugha yetu ya Kitanzania tunazifahamu kama bangi. Bangi ni miongoni mwa dawa za kulevya zinazotumika kwa kiasi kikubwa na kundi kubwa la vijana nchini. Lakini pia tunazo dawa za kulevya zilizopo katika kundi hili zinazofahamika kwa jina la heroin, kitaalam tunaziita diacetylmorphine. Diacetylmorphine ni dawa ambazo zinatumika sana na vijana kama kwa njia ya kujidunga na njia ya kutumia kwenye sigara na kadhalika. Lakini vile vile miongoni mwa kitu ambacho hakifahamiki na hakijapewa umuhimu, lakini ni kitu hatari kutumika katika afya ya vijana hasa hasa wa Kitanzania zinazopelekea kuathirika na madawa ya kulevya, ni moja ya dawa zinazoitwa cathinone. Cathinone hii ni kiambata dawa kinachopatikana katika mirungi. Kinapatikana katika mirungi na imeonekana ni kawaida vijana kutumia mirungi, lakini kimsingi ndani yake kuna madawa ya kulevya ambayo kwa asilimia moja au nyingine zinaathiri na kupelekea physical and physiological dependence katika mwili wa mtumiaji. Yaani anapokosa bidhaa hii, mwili unaathirika kufanya utendaji kazi wake wa kawaida. Sasa Tabcom Herbal Clinic Research Center Imekuja na ufumbuzi kwa vijana ambao tayari wameshaishi katika mazingira hayo na wamepata ile athari ya kutumia haya madawa kwa muda mrefu. Na kwa upande wetu kama Tabcom Herbal Clinic Research Center tuna wasihi kabla ya kutumia vijana waache kuingia katika wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani ni kitu ambacho katika sheria ya dawa kimedhibitiwa, hakiruhusiwi, haifai kutumia dawa hizi regardless upo katika matibabu au vinginevyo, isipokuwa chini ya uangalizi na ushauri wa wataalamu wa afya. Kwa upande mwingine, napenda kutoa wito kwa wataalamu wa dawa za asili na dawa za kisasa kuona umuhimu wa kufanya tafiti katika mimea na matunda, kwa sababu miongoni mwao ndipo tunapopata suluhu ambalo leo Tabcom imekuja nalo kwa vijana kuwasaidia wale walioathirika na madawa ya kulevya.
Naitwa Mwalimu Dr. Herman Clement Kapufi, ni muhitimu wa shahada ya uzamivu PhD katika elimu na uchumi. Kwa utaratibu wangu, baada ya kufahamiana na Dr. Halid, baada ya kunieleza kazi anayoifanya ya namna ya kuwasaidia watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, jitihada yangu mimi nilikuwa nimemshauri kwamba ili tuweze kulikamilisha liende vizuri, ni vizuri kuwa na vijana ambao wanafahamika waweze kufanyiwa majaribio, lakini baadaye hatua inayotakiwa, kwa sababu wanatoka katika maeneo mbalimbali, ni vizuri tukawa na kituo ambacho kingeweza kuwasaidia ili tuweze kuwa control vizuri. Sasa kwa sababu mimi nimesomea elimu na uchumi, na ili uchumi uweze kuwa mzuri lazima mtu ambaye anauendesha uchumi lazima awe na afya bora. Kwa hiyo hapo ndipo ninapoingia mimi kwamba baada ya kutambua kwamba kuna vijana ambao wanaweza wakatibiwa wakapata nafuu, la msingi ni kuwatafutia sasa. Mimi nitafanya maandiko ya kuandika ili tuweze kuona jinsi gani tutawasaidia tuweze kujenga kituo angalau kikubwa, labda maeneo kama ya Dodoma ambayo ni center, au hapa tunapopata nafasi, ili tuweze kuwatibu hao vijana waweze kurudi katika hatua. Ni sawa na hatua ya ibada, kwa sababu unapomsaidia mtu ambaye hana uwezo akirudi katika familia yake, mimi akili yangu ni kwamba akipata matibabu kijana huyo, badala ya kurudi katika eneo lake, aende katika eneo ambalo anaweza tukamwanzishia mradi, uwe ni wa kilimo, uwe ni wa ufugaji, uwe ni wa nini, ili pale aweze kupata afya njema na baadaye aweze kuwa msaada kwa familia yake. Hicho ndicho ambacho ninaamini mimi kwamba bila afya njema uchumi na elimu haviwezi kumsaidia sana.
Jina naitwa Jumanne Athumani Hamisi Mhando. Mimi nilikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa miaka takribani kama 10 ya nyuma iliyopita. Baada ya wiki mbili tatu nilipata matangazo kupitia dokta wetu huyu, nikaanza kutumia dawa hii kasi
Aspect Life.
ya Kasi Mixed Life, na takribani kama wiki mbili tangu nilipoanza kutumia dawa hii, kwa kweli, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ile hamu ya kutumia madawa ya kulevya imepungua. Appetite ya kutumia madawa ya kulevya na kuwa katika vikundi ile sasa sina, kwa sababu sasa na kama wiki mbili tangu nianze hii dawa, na mafanikio yangu naona mazuri ndani ya mwili wangu. Sababu kuna kitu kimoja kinaitwa arosto. Ile arosto ni kama hujavuta yale madawa ya kulevya, cha kwanza mwili unakuwa unauma, tumbo linauma, mwili hauna nguvu. Lakini nikiamka asubuhi nilikuwa nikienda kunywa hii dawa, basi ile hali ya arosto ile inaondoka ndani ya mwili wangu na kuwa na nguvu ya kufanya hata kazi ngumu, chakula na kula. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali kama itatusaidia kwa hii, itupe nguvu, tuachane na mambo hayo ya kutumia madawa ya kulevya, na itutafutie nani kazi aina yoyote ya kufanya, kwa sababu unapiga debe ukipata hela unaenda unavuta unga, unapiga debe ukipata hela unavuta unga, na debe nayo halitakiwi kwenye serikali. Kwa hiyo tuko tunaomba msaada serikali tusaidie.
Na maarufu naitwa Alijenga. Mimi Alijenga. Mimi ni mtumiaji wa madawa kulevya ndani ya miaka 10. Katika utumiaji wa madawa yangu ya kulevya niliharibikiwa kifikra mpaka kimavazi na dalili ya sura, kila kitu. Sababu asilimia ya wavutaji unga tunakuwa tumechakaa kwa jinsi tulivyojiwekaweka, kwa sababu hatuna msaada, hatujielewi, tupo tupo, kazi hatuna.
Lakini alivyojitokeza Dr. Alidi, kwa uwezo wa Mungu tumeona msaada mkubwa sana kwake yeye, na tukaona mabadiliko kuhusu hii dawa. Tukinywa kwanza, kukata kwa tumbo kunaondoka, kuharisha, ile miayo ya kupata tabu yote. Kwa hiyo dawa hii imetusaidia sana kutupa fursa nzuri ya uachaji. Tunamshukuru sana Dr. Alidi. Kama kuna uwezekano serikali inalisikia hili, basi itupe sapota zaidi, itusaidie iwezekanavyo, ili tupate kubadilika zaidi vijana. Ni changamoto nzuri sana aloleta mkubwa wetu Dr. Alidi, tunashukuru bwana. Maana vijana mtaani wengi wamechakaa, wafai, yani ukiona unaweza ukasikitika, wameharibika vibaya. Sisi tuna nafuu mara 60, na sio sisi, wako wengi sana walioharibikiwa. Ni kitu kibaya sana. Kama kutapatikana changamoto yoyote ya kujadili ya maneno, kusaidiwa ni kitu kizuri sana.
Kesi Hamisi Mohamed Mkumba. Nimetumia madawa kulevya kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 na wiki 2 toka nianze kutumia hiyo dawa ya Dr. Alidi. Na nashukuru na wiki 2 toka nianze kutumia hiyo dawa, kwamba nashukuru kwamba inanisaidia, kwamba ilikuwa asubuhi, kwamba yani kwamba asubuhi nisipopata madawa kwamba huwa sina nguvu za kufanya kazi wala kufanya kitu chochote kingine. Kwa hiyo toka nianze kutumia dawa huwa nafanya kazi zangu vizuri na kila kitu nakifanya. Yani kwamba nashukuru Mungu, namshukuru Dr. Alidi kwa kunisaidia.
Naitwa ndugu Hamisi Hussein Bwenya. By profession mimi ni mwalimu. Huyu kijana ni mdogo wangu. Mimi nasema kwamba huyu kijana utundu wake umeonyesha mafanikio makubwa kwa familia, nchi na dunia kwa ujumla. Kinachohitajika kwa huyu kijana, kulingana na kazi anayoifanya, alihitajika apate msaada ama support. Kwa muda mwingi ametumia mbinu zake za uvumbuzi katika swala hili, na hapa alipofikia kwa kweli angehitaji msaada ili aweze kuboresha zaidi. Mimi nakushukuru sana kijana, endelea na utundu huu.